Sababu ya mawasiliano yamekuwa yamepanuka sana, kuna hofu imejengeka sana kwa sababu ya matukio ambayo yaliwahi kutokea na imejenga hofu, na kwa sasa mpaka sasa hakuna labda mtu aliyewahi kukamatwa na ikaenda mahakamani. Kwa hiyo sasa hivi imebaki kuwa ni hisia, kwa hiyo inaleta shida. Kwa hiyo mimi naona utekaji ni mfumo, maana ni mfumo ndani ya jamii yetu. Inawezekana walio nyuma ya mfumo huo wanaweza kuwa na uwezo wa kipesa, wanaweza kuwa na uwezo wa mambo mengine, nguvu na nini, kwa sababu haiwezekani mtu tu binafsi akafanya jambo kama hili. Lakini sasa linaleta shida, linaleta hisia ambayo sasa watu wakisikia jambo kama hili sasa linakuwa na mwangwi ambao sio mzuri, ni kelele ambazo sio nzuri sana. Na tukiacha hii taswira, hofu ijengeke hii, itafika mahali hata majirani wanaweza kafikiria kwamba kule kuna utekaji. Mfano, kama kuna msitu akapita mtu labda akashambuliwa na nyoka mara mbili, alafu baadaye watu wakajenga kwamba pale kuna nyoka, pale kuna nyoka, pale eneo watakuwa hawapiti na mambo ya maendeleo yatakuwa hayaendi. Sasa ifike mahali sasa wanakijiji wakiona pale kuna nyoka wanaenda wanafyeka, kuna nyoka kweli, baadaye wanatangaza kwamba kweli hapa hakuna nyoka, kazi inaendelea. Kwa sisi sasa hizi hisia zinazoendelea hizi zitafika mahali zitajengeka na kuijenga hofu kubwa sana kwa jamii ya Watanzania. Na ikijenga hofu kwa jamii ya Watanzania, inaweza hii hofu ikaenda pia kwa nchi jirani na nchi zingine. Sio kizuri kwa uchumi. Watu kama watu wamezoea kwamba kuna shida, kuna shida, basi ikitokea jambo lingine wanakimbilia kusema, kwa sababu huko nyuma kweli kulitokea watu ikaonekana wakawa wametekwa, kina Mdude wakaongea na vyombo vya habari. Kwa hiyo hisia imejengeka. Kwa hiyo sasa hivi hata jambo dogo tu, hata na wewe mwenyewe simu yako isipopatikana, mtu akasema tu umetekwa, basi watu wanaweza wakapiga kelele. Ni bahati mbaya imetokea kwa Profesa Asadi, na tumshukuru Mungu kwamba hakutekwa kama alivyosema, lakini tayari kwa sababu ya mambo yalivyotokea basi ikawa hivyo. Lakini niseme jambo moja, kwa Profesa Asadi ni mtu ambaye ni mtu kiongozi wa jamii. Kwa lile jambo lilivyotokea watu walipiga kelele na mimi nilipiga kelele, lakini inaonyesha kwamba anampenda Profesa Asadi. Kwa hiyo kikubwa nilichokiona pale mimi ni jamii ya Watanzania kwamba walionyesha kwamba walimpenda Profesa Asadi. Pengine tuangalie, tusiangalie ubaya au madhara ya kusingiziwa, lakini tuangalie pia kwamba jamii ya watu kama walipiga sana kelele kwa ajili yake, ni kwamba wanampenda Profesa Asadi na wanamheshimu Profesa Asadi, na akilichukulia kama hilo basi haitamsumbua sana katika familia yake. Kwa hiyo pengine sasa ni masuala sasa hivi nafikiri tuwe makini katika mambo ya namna hiyo ili yasije yakatokea tena. Ili kusiwepo na kwanza, jambo la kwanza yanapotokea matukio yale ya utekaji na nini au ya hisia, maana hisia za utekaji, basi jambo la kwanza ndugu kwanza wafike hatua mara moja kwenye vituo vya polisi kwamba mwenzetu hatumuoni, alafu polisi wanatoa ushauri kwamba subiri mpaka muda fulani, pale wanatulia, la kwanza. Lakini la pili, na wasemaji vyombo vya dola vitoe taarifa mapema, kwa sababu huko nyuma taarifa zinakuja kutolewa baada ya siku mbili, siku tatu. Kwa hiyo taharuki inafanya nini? Inaendelea. Kwa hiyo viko taarifa, vyombo vya habari vitoe taarifa mapema, alafu pia ndugu jamaa na marafiki pia wafike kwenye vyombo vya dola kutoa taarifa. Lakini pia hili jambo lijadiliwe, hata waziri mwenye dhamana afike mahali hata anaongea na watu kwamba jamani, hili jambo hata kama ni hisia, lazima utoe watu hofu kwamba jamani, haya mambo inakuwa ni hivi na hivi. Watu wakimsikia waziri mwenye dhamana akiongelea mambo kama hayo, basi watu wanafanya nini? Wanatulia. Hata kama sio lazima waziri mwenye dhamana, basi awepo msemaji yote wa serikali kuongea mambo ya namna hii kwamba jamani, wa Tanzania, sisi tuna utamaduni wetu na inakuwa 1 2 3. Kwa hiyo kwa mfano habari za utekaji zikitoka ndani ya masaa 5, basi angalau Isemwe jambo la namna fulani kwamba hebu tulieni, kuna jambo hili na hili na hili. Lakini pengine la msingi na kikubwa zaidi ni kwamba lazima pia tuwe na source, yani tujiridhishe na mtu ambaye amesema hivyo. Kwa mfano mtu ashuhudia anasema kwamba huyu mtu tulikuwa naye pale Chalinze, wamekuja watu wamemvamia wakakimbia naye. Hilo tayari hiyo ni ushuhuda, nayo inaweza ikawa nini. Lakini kama mtu tu hujamuona tu labda ameenda sehemu fulani huko, hii inaleta shida kidogo. Lakini hisia zipo, lakini kwa sababu hivi vitendo pia vimetokea, kwa sababu kuna watu ambao wamechukuliwa sehemu wakateswa, wakarudi na majeraha, lakini kuna watu ambao pia wamepotea mpaka sasa, kina Ben Saanane, kina Azory Gwanda wamepotea. Sasa hivyo vitu watu wana hofu, kama kuna watu wawili watatu wamepotea hawajaonekana mpaka leo. Sasa kama mtu mwingine amepotea, wana hofu. Kwa hiyo hofu ya wananchi tusiwalaumu sana, wana haki ya kuwa na hofu kwa upande mmoja, lakini hii nchi yetu wote tufike mahali tuangalie tufanyeje ili kurekebisha mambo kama haya.